أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tukiwa twaendelea na halaka yetu ya pili katika kuzungumza asharatu saa, alama za kiyama, baada ya kuelezana machache katika halaka yetu ya kwanza, na tukaeleza kwamba kiyama ni katika ghaibu, ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejihusisha nayo yeye binafsi. Hakuna mwingine anayeyajua masala ya kiyama kuwa kitatokea lini ila ni yeye Mola Jalla Jalaluhu. Kiyama na alama zake, ndugu zangu Waislamu, kwa Kiarabu yajulikaniwa kwa jina la asharatu saa. Ni nini maana ya asharat? Ni nini maana ya as-saa? Na mtanganyiko wa vilma viwili hivi vya maanisha nini? Asharat, wanavyosema ulamai wa lugha, asharati ni jam'i, mufradi yake ni asharatu kwa kutia fataha shini na re. Maana ya kilma cha asharatu au maana ya kilma cha asharati, wenyewe wasema ni awailu shay'i, mwanzo mwanzo wa kitu, wa muqaddimatuhu, na vile vitangulizi vya kitu. Chochote ambacho kwamba kina vitangulizi vyake, chochote ambacho kwamba kina mambo yanayotangulia kabla ya kutokea kitu kama hichi, ulamai wametufahamisha ya kwamba vitu hivi huitwa ni al-asharat. Ibn Athir ambaye ni mmoja katika ulamai wakubwa asema al-asharat al-alamat, asharati ni alamat, alama. Kisha akasema kuwa mufradi wake wahiduha sharatun, akasema moja, alama moja yaitwa sharat. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitaja kilma cha asharati kwa maana ya alama ndani ya Al-Qur'anul Karim katika suratu Muhammad. Mwenyezi Mungu akituambia bismillahir rahmanir rahim, fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghta faqad jaa asharatuha fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum.
Mwenyezi Mungu atuambia fahal yandhuruna, hawangojei hawa makafiri, illa saata, hawangojei isipokuwa kiyama peke yake, antaatiyahum, kiwajilie wao, faqad jaa antatiyahum baghtatan, kiwajilie wao ghafla, faqad jaa asharatuha, basi alama za kiyama, vile vitangulizi vya kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema vitangulizi vya kiyama tayari vishakuja. Kwa hali hii, ndugu zangu Waislamu, tumebainikiwa ya kuwa silsila zetu na halaka tutakazoendelea nazo twazungumzia muqaddimat, vitangulizi, mambo, matukio ambayo yatatokea kabla ya kusimama kiyama. Hii ni maana ya asharat. As-saa, ulamai wasema ni juz'un min ajzai llaili au nahar. As-saa ni kifungu, ni sehemu kati ya mchana au usiku. Katika masaa 24 ambayo mwanadamu yuayaishi, kuna kifungu kimoja, kuna jisaji moja ndilo ambalo kwamba katika lugha ya Kiarabu laitwa as-saa. Hii ni kwa mafuhumu ya kwanza. Kwa mafuhumu ya pili, as-saa ni wakati ambao kiyama kitasimama, ni wakati ambao ulimwengu utabadilisha nidhamu yake, twende katika nidhamu ambayo binadamu imma tulikuwa tukiisikia hatujaiona, au nidhamu ambayo itabadilisha ulimwengu mzima, watu waingie katika nidhamu kama hiyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitaja kiyama kwa maana ya as-saa ndani ya Al-Qur'anu Al-Karim. Al-Imamu Zajjaj, mmoja katika ulamai wa lugha, asema katika Qur'ani yote kila kikizungumziwa kilma cha as-saa, asema mara nyingi huwa kwa kusudiwa kiyama. Na sababu ya kiyama kuitwa as-saa, asema kwa sababu tukio lenyewe litawavamia binadamu katika muda mchache wa wakati, katika jisaa fulani ambalo kwamba litatokea libadilishe nidhamu kama hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitaja kiyama kwa maana ya as-saa ndani ya Al-Qur'anul Karim katika aya nyingi, lakini miongoni mwa aya ni pale Mwenyezi Mungu aliposema wa yauma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghaira saa, na siku kitakaposimama kiyama, yuqsimu al-mujrimuna, wataapa wale waliokuwa wakifanya madhambi, ma labithu ghaira saa, hawakulimatia hapa duniani isipokuwa gisaa jimoja. Miongoni mwa aya zinazozungumzia kiyama na kilma cha asaa kikatumika ndani yake ni aya tuliyoitangulia katika suratu Muhammad tuliyoitanguliza, Mwenyezi Mungu akisema fahal yanzuruna illa saata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa asharatuha. Mwenyezi Mungu akakitaja kiyama kwa maana ya asaa. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu, tunapochanganya maneno mawili haya, neno la asharat na neno la asaa, ni kwamba twamaanisha kuwa halaka hizi zitakuwa zikizungumza alama za kiyama zilizopitika kabla yetu, tunazoishi nazo hivi sasa, na alama zitakazokuja mbele yetu. Imma alama hizi Na sisi tutaziona ikiwa umri utakuwa uko, au alama hizi zitakazokuja baadaye hatutoziona, lakini wataziona watakaokuja baada yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekizungumza kiyama na alama zake ndani Al-Qur'anul Karim. Tulitangulia katika halaka yetu ya kwanza tukaeleza kwamba kiyama ni katika ghaibu za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yasalunaka anis saati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghtah. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, yasalunaka anis saati ayyana mursaha, hawa watu wanakuuliza kuhusu kiyama, ayyana mursaha, lini kiyama kitatia nanga, lini kiyama kitatokea. Qul, sema Muhammad, innama ilmuha inda rabbi, waambie watu wako wanaokuuliza kiyama ni lini, waambie kuwa ujuzi wa kiyama uko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. La yujalliha liwaktiha illa huwa, hakuna atakayekidhihirisha kiyama ukifika wakati wa kiyama ila ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume atuambie sisi, thaqulat fi samawati wal ard, kiyama ni kizito, kimekuwa kizito katika mbingu na ardhi. La taatikum illa baghtatan, hakitowajilia kiyama isipokuwa kitawajilia ghafla, kama namna hadithi tutakavyokuja kuziona mbele. Mtume asema kiyama kitasimama na mtu yuko sokoni yuwafanya bei na mwenzake, watu wazungumza, nunua nitakuuzia kiasi fulani, na yule amwambia nipunguzie. Mtume asema kiyama kitasimama kiwakute watu katika hali kama hii, baghta. Mtume asema kiyama kitasimama na mtu yuko katika zizi la ngamia wake yuwalitengeza, na Mtume akatuambia huyu ndiye mtu wa kwanza atakayesikia ile parapanda ya kwanza itakapoviviwa na Israfil. Mtume asema mtu wa kwanza atakayesikia ni mtu ambaye yuko katika zizi lake la wanyama, ikiwa ni zizi la ngamia, ni zizi la mbuzi, ni zizi la kondoo au ng'ombe. Mtume asema yuwalitengeza zizi lile, ghafla kiyama kitamsimamia mtu kama huyu, aanguke afe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema la taatikum illa baghta, kile kiyama hakitowajilia nyinyi isipokuwa ghafla. Lakini pamoja na kwamba kiyama kitakuja kwa ghafla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kiyama kina alama. Kwa nini alama kiwe na kiyama kiwe na alama? Ni kwa sababu mtu aweze kufanya maandalizi ya mapema kila anapoona moja katika alama hizi za kiyama. Na miongoni mwa aya zinazoeleza ya kwamba kiyama kina alama ni ile tuliyoisoma katika suratu Muhammad. Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake mujalladi wa 4, wakati akifasiri hii aya, fahal yanzuruna illa saata an ta'tiyahum baghta faqad jaa asharatuha, wakati akizungumza hii aya akaeleza kwamba asharatu saa ni alamatuha, ni alama za kiyama. Kisha akafahamisha akasema ziko aya nyingine ndani ya Al-Qur'anul Karim ambazo pia nazo za sheria kwamba kiyama kimekurubia na alama tayari zimeanza kutangulia. Akataja miongoni mwa aya ni ile iliyomo katika suratu An-Najmi, Mwenyezi Mungu akisema azifatil azifa hadha nadhirun minan nudhuri alula azifatil azifa. Al-Imam Ibn Kathir akasema aya hii ni moja katika inayoelezea ukaribu na alama za kiyama.
Kisha akasema ni kama aya Mwenyezi Mungu aliposema ata amrullahi fala tastajiluhu. Asema aya hii vile vile yazungumzia asharatu saa. Akatoa aya nyingine iqtarabat as-saatu wanshaqa al-qamar. Akasema vile vile aya hii yazungumzia alama za kiyama. Hizi zote ndugu zangu ni aya ukiziangalia za sheria, ima kwa ukaribu au za sheria kwa umbali, kuhusiana na alama za kiyama. Miongoni mwa aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshiria kwamba kiyama kiko karibu ni pale Mwenyezi Mungu aliposema iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekurubia watu kuhisabiwa na ilhali watu wameghafilika, wamekengeuka. Watu watahisabiwa lini? Watu watahisabiwa katika mashhad ya alqiyama. Lakini pia ukiangalia Qur'an, Qur'an imezungumza matukio ambayo yatakapotokea ni kiyama kukaribia, tena ukaribu wa haraka sana. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu amewataja kina Yaajuj na Maajuj ndani ya Al-Qur'anul Karim. Na Yaajuj na Maajuj ni katika alama za kiyama. Mwenyezi Mungu ndani ya Al-Qur'ani amemtaja Adaba, mnyama ambaye kwamba atakuja akiwatia alama watu, mnyama ambaye kwamba atakuwa yuko na pete ya Nabii Suleiman na yuko na fimbo ya Nabii Musa alayhima as-salatu wassalam. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amemtaja Nabii Isa ya kwamba atashuka, na kushuka kwake Nabii Isa ni alama ya kiyama, wa innahu la ilmun lisaa. Hizi zote utaona ni alamat zimo ndani ya Al-Qur'anul Karim, na alama hizi zitatokea kabla ya kiyama kusimama. Huu ni upande wa Al-Qur'anul Karim. Katika upande wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazoeleza kwamba kiyama kina alama ni nyingi, lakini miongoni mwa hadithi ni ile hadithi maarufu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi na maswahaba siku moja wazungumza, na hadithi imepokewa na Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar yasema ghafla akatokea mtu amevaa nguo nyeupe sana, mtu ambaye ni nadhifu daraja ya mwisho. Mtu huyu haonekani kuwa ni msafiri, na katika sisi ni mgeni machoni kwetu, hakuna amjuae. Sayyidina Umar yasema huyu bwana akaja mpaka mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akategemeza magoti yake, kuyategemeza kwa magoti ya Bwana Mtume Muhammad, kisha mikono ya huyu bwana akaiweka katika mapaja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha akamwambia Mtume, ya Muhammad, akhbirni anil Islam, ewe Muhammad, nieleze Uislamu nini? Mtume akamwambia Uislamu, akamtajia zile nguzo tano, ni ukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Allah, usimamishe swala, ufunge, utoe zaka, uhiji ikiwa uwezo na mpaka mwisho arkani tano. Huyu bwana akamwambia Mtume, sadaqta, umesema ukweli. Sayyidina Umar yasema fataajabna, sisi maswahaba tukastaajabu. Yasaluhu wa yusaddiquhu, huyu bwana ndiye anayemuuliza Mtume na yeye ndiye anayemsadikisha Mtume. Huyu bwana akamwambia Mtume, fa akhbirni anil iman, nieleze imani nini. Mtume akamtajia zile nguzo za imani sita, antu'mina billahi wa malaikatihi mpaka mwisho. Yule bwana akamwambia Mtume, sadaqta, umesema ukweli. Bado maswahaba wakaendelea kushangaa, mbona yuwauliza yeye akijibishwa amwambia mwenye kumuuliza sadaqta. Akamwambia Mtume, fa akhbirni anil ihsan, nieleze ihsani ni nini. Mtume akamwambia, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan ni umwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba wamuona, na ikiwa wewe humuoni basi Mwenyezi Mungu yuwakuona. Huyo bwana akamwambia Mtume vile vile sadakta. Kisha akamwambia Mtume fa akhbirni ani saa, nieleze kuhusu kiyama. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwambia kiyama kitatokea lini, kwa sababu kiyama ni katika ghaibiyat, na ghaibiyati hakuna azijuae isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Mtume alimjibu huyu bwana akamwambia, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, mimi ninayeulizwa, yani mimi ambaye waniuliza kuhusu kiyama kitakuwa lini, mimi sikijui zaidi kiyama kuliko wewe mwenye kuniuliza. Huyu bwana akamwambia Mtume, fa akhbirni an amaratiha, ikiwa hujui kiyama ni lini, basi nieleze alama za kiyama, nieleze mambo yatakapoanza kuonekana mambo haya, watu wajue kwamba alama kiko karibu, kiyama kiko karibu. Mtume alayhi salam akamtajia baadhi ya alama. Mtume alayhi salam akamwambia, antara alhufata alurata alalata ruaa ashai yatatawaluna fil bunyan. Kwanza Mtume alimwambia antalida alamatu rabbataha, kijakazi atakapomzaa bwanake, kijakazi atakapomzaa bwanake ni katika alama za kiyama. Je, alama hii imetokea? Insha Allah ni katika mambo tutakuja kuyazungumza. Kisha alama ya pili Mtume akamwambia ni utakapowaona watu ambao zamani walikuwa wakitembea bila viatu, miguu chuma, watu ambao zamani walikuwa ni wenye kutunga mbuzi, watu ambao zamani walikuwa hawavai nguo, walikuwa wakitembea uchi, nguo wanazovaa ni kujistiri aibu, kujistiri tupu peke yake. Utakapowaona watu hawa ghafla wamekuwa matajiri, wakafikia daraja yatatawaluna fil bunyan, washindana kujenga majumba ya gorofa. Yule akijenga gorofa 5, yule ataka ajenge gorofa 10, yule akijenga 10, mwingine ataka ajenge 15. Yatatawaluna fil bunyan. Mwenyezi Mungu, Mtume amwambia Jibril, itakapofikia hapa basi ujue hizi ni katika alama za kiyama. Hii ni hadithi moja, na hadithi ni nyingi. Miongoni mwa hadithi ambazo Mtume alayhi salam amezungumzia alama za kiyama ni hadithi ya Auf ibn Malik. Auf ibn Malik yasema, tulipokuwa katika vita vya Tabuk, nilimwendea Mtume alayhi salam, nikamkuta Mtume yuko katika hema la ngozi, yani hema lake limetengezwa na ngozi. Mtume alayhi salam yuko ndani. Asema nilipoingia kutaka kumuona Mtume, jambo la kwanza ambalo Mtume amenambia, alinambia udud sittan baina yaday saa, hisabu mambo sita kabla ya kiyama kutokea, hisabu mambo sita. Kisha Mtume akataja jambo la kwanza, mauti. Nikifa mimi ujue ni alama ya kuwa kiyama kiko karibu. Jambo la pili, thumma fathu Baitul Maqdis, kisha utakapoona Baitul Maqdis imefutahiwa, imetolewa katika mikono ya Mayahudi, imeingia katika mikono ya Waislamu, Ujue ni katika alama za Kiyama. Ya tatu, Mtume akamwambia thumma mutan, kisha ni vifo, ya'khudhu fikum kaquasi lghanam, kisha kutaingia maradhi. Mtume amwambia sahaba wake, maradhi ambayo yatawaua kwa wingi, kaquasi lghanam, kama maradhi. Quasi ni maradhi ambayo huwapata mbuzi, ni maradhi ambayo yakiingia katika zizi la mbuzi laweza likamaliza zizi zima kwa siku moja. Mtume amwambia hadi sahaba wake mutan. Mutan ni sighatu mubalagha, ni vifo vya, ni kufa kwa wingi. Maanake kutakuja kutokea maradhi, watu watakufa kwa wingi ajabu, kama namna maradhi haya kuasi yakiingia yanavyowaua mbuzi kwa wanyama kwa wingi. Kisha Mtume akamtajia alama nyingine ya nne, akamwambia thumma istifadhatul mal, kisha mali itakuwa nyingi. Kutakuja kipindi hakuna maskini, senti, watu kila mmoja ni tajiri. Hatta yu'ta ar-rajulu mi'ata dinarin fayadhallu sakhitan, mpaka mtu atapewa dinari 100, yule bwana atakasirika. Sio atakasirika kwa nini nimepewa dinari 100, atakasirika kwa nini mimi nimepewa wakati na mimi ninazo. Kwa nini huyu bwana ameona mimi nastahiki kupewa dinari 100? Mtume asema kipindi kama hicho kitafika, istifadhatul mal, mali kuwa nyingi. Kisha Mtume akataja alama nyingine akasema thumma fitnatun la yabqa baytun min al-arabi illa dakhalatuhu, kisha kutakuja fitna. Fitna, Mtume asema fitna haitoacha nyumba za Waarabu ila kila nyumba fitna hii itaingia ndani yake. Na zote hizi tutakuja kuona ni vitu gani ambavyo Mtume amevizungumza, na je vimetokea au bado havijatokea. Kisha Mtume akataja alama nyingine ya sita ya mwisho, akasema thumma hudnatun takunu bainakum wa baina bani al-asfar, kisha kutakuja suluhu kati yenu nyinyi Waislamu na Bani al-Asfar, ambao wanaokusudiwa hapa ni Warum. Kutakuja suluhu kati yenu nyinyi na Warum, suluhu ambayo itaketi muda kidogo. Fayaghduruna fayatunakum 80 ghaya, kisha Warum watafanya vitimbi, watawavamia nyinyi Waislamu na watawavamia chini ya bendera 80, bendera ambazo Mtume asema tahta kulli ghayatin 12,000, chini ya kila bendera kutakuwa kuna watu 12,000. Hawa wote wamekuja kwa sababu ya kutaka kuwamaliza Waislamu. Na alama mbalimbali ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amezizungumza alama za Kiyama, na ndiyo hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani sahibu sirri Rasulillah. Hudhaifa ibn al-Yamani asema, siku moja tulikuwa tumeketi twazungumza mimi na wenzangu, ghafla Mtume akatokea sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alayhi salam alipotokea akatuuliza, ma tadhakarun, mwakumbushana nini, mwazungumza nini? Asema tukamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nadhkuru saata ya Rasulallah, twazungumza twakumbushana kiyama. Mtume akawaambia masahaba, ikiwa Hudhaifa ibn al-Yamani yuko ndani, akawaambia kuwatajia baadhi ya alama za kiyama, akawaambia innaha lan taquma hatta tarau qablaha 10 ayatin, kiyama hakitosimama mpaka muone kabla ya kiyama 10 ayatin, muone alama 10. Katika alama 10 Mtume akataja moshi ad-dukhan, Akataja ad-Dajjal, akataja ad-Dabba, akataja tuluu shamsi min maghribiha, jua kutoka upande wa mashariki kwenda upande, jua kutoka upande wa magharibi kwenda upande wa mashariki. Akataja nuzulu Isa, kushuka Nabii Isa. Akataja masala ya Ajuj na Maajuj. Kisha Mtume akataja thalathatu khusuf, akataja khasfun bil mashriqi wa khasfun bil maghribi na khasfun bi jazirati al arab. Khasfi ni kudidimizwa, yani watu wako juu ya ardhi wameketi wazungumza, ghafla ardhi ipasuke, watu wadidimie chini ya ardhi. Zote hizi Mtume alayhi salam akazitaja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tulizotaja katika alama za kiyama ni chache, lakini alama ambazo Mtume amezitaja nyingi sana, alama ambazo zimefungamana na kiyama. Katika kuzungumza alama hizi za kiyama, tutazigawanya katika mafungu mawili. Kifungu cha kwanza tutazungumza alama za kiyama ndogo ndogo ambazo zishapitika, zishafanyika. Katika kuzungumza alama ndogo ndogo, pia tutakuja kuzungumza alama ambazo twaishi nazo. Kisha kigawanyo cha pili tutakuja kuzungumza alama za kiyama kubwa kubwa ambazo Mtume alayhi salam ametuambia zikitokea alama hizi basi mujue kiyama kiko karibu zaidi kuliko kiatu cha mmoja wenu wakati kinapokuwa katika miguu yake. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa haya tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.